Tazama Ladack Juma Chasambi Mida kaweka konga, akaambia kula mwili huo. Elie Mpanzu Mkemia anapima vinasaba, amegundua golikipa pengine ana upungufu mahala mguu wake wa kushoto, ametandika bunduki moja maridadi kwelikweli, bomba kali, msumari wa kuumiza.
Bwana ni mtanange mkubwa sana ambapo Simba Sports Club wao wameibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Mchezo ambao ulikuwa ni muhimu sana kwa Simba Sports Club ili kumkaribia point mpinzani wake Young Africans ambaye hivi karibuni mchezo wake wa mwisho ametoa sare ya bila kufungana na JKT Tanzania. Hiyo imempa nafasi Simba kumsogelea Young Africans na kuwa na tofauti ya alama moja tu kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Elie Mpanzu ikiwa ni bao lake la kwanza, lakini pia Ladack Chasambi amerekebisha makosa ambayo aliyafanya katika mchezo uliopita ambapo aliwaumizwa na Simba wengi sana mara baada tu ya mechi ngumu ugenini. Simba Sports Club alipata goli lake kipindi cha pili ambalo wanasimba walijivunia kwamba ni ushindi, lakini Ladack Chasambi alirudisha back pass na pasi hiyo ilirudi kwa nguvu sana na kumshinda Pin-Pin Camara, hatimaye ukawa ni mchezo umekwisha kwa suluhu ya bao 1-1. Lakini tumeweza kutazama mchezo wa leo, Ladack Chasambi ameperform vizuri kabisa kwa ajili ya kuhakikisha anakonga nyoyo ama kurudisha furaha ya wanasimba ambao ilikuwa imepotea kwenye mchezo ambao umepita kati ya Simba Sports Club na Chasambi alifanya makosa ambayo yaliumiza wengi mno, lakini cha kushangaza mwalimu amemwamini tena Ladack Chasambi na akiamini kwamba ni machezo na ni makosa tu kimchezo, makosa ya kibinadamu yanatokea, na sio wa kwanza Ladack Chasambi kuweza kuidhuru Simba Sports Club. Tumeona mara kadhaa akiwa anafanya Che Fondoh Malone, lakini bado wanaendelea kumwamini. Hivyo ni moja kati ya makosa ya kibinadamu yanatokea katika mchezo wa mpira wa miguu. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yako, tafadhali usisahau kugusa neno subscribe ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi za kiburudani na michezo.